Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mbona umepooza hivyo?
Hii hapo kwenye vitambi.
Naangalia matukio huko ndani.
Hapo kwenye vitambi kama vioni mbele.
Sasa hivi hapo kitu gani ambacho umekiona kina trend sasa hivi, kwa sababu watu wako busy huku, huenda ukawa kuna kitu umekiona.
Ama mimi naangalia tu hapa, sio nataka kutrend, sio cha nini, unanivuruga na watu hawagombani.
Kwa hiyo unapendaga sana watu wakiwa wanagombana.
Ndo maisha yangu. Yaani mimi mtu wakiwa wanapatana mimi kwangu amani hamna, sipendi
Kwa hiyo kama sasa hivi Rayvanny na Fayvanny walivyogombana, wewe roho kwa.
Asante. Huyo kulipa amelipa kweli.
sana. Viungo mbaya. Yaani kama ni shetani, shetani wa duniani.
Mzalendo, hallelujah. Wewe mzalendo una kazi kubwa sana eh.
Mimi shetani wa duniani, napenda watu wagombane sana.
Kwa hiyo hutamani kuona labda Rayvanny amerudi kwa Fei.
Asante, chukua mzalendo. Namuona babangu hapa, namheshimu sana huyu.
Hapana, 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 hapana.
Ah, lakini Juma wenzako wana mtoto wale.
Ananyanyua Afrika, ananyanyua Tanzania yetu.
Watarudiana labda mwakani mwezi kama huu hapa.
Mlisho.
Watupe kwanza break kidogo, tupane vijembe na nini, tu enjoy tu yani, Insta ichangamke.
Bwana, mimi sikuoni, nimependa uhalisia wako uvae viatu.
Unajua kuna Watanzania wengi wana mawazo Watanzania wengi wana mawazo, Watanzania wengine wanakuwa wamefukuzwa makazini, wengine kila mtu ana kwa hiyo Insta inawafariji, sio kwamba tupo tu tunalopoka, tunamradi tunalopoka, tunalopoka kwa manufaa, tunalopoka tunawafariji watu wasijiue.
Kuna staili nyingine zina show, sasa unafanyaje? Unakuwa unachezaje bwana? Ananyaa eleza ikakaa mjomba. Hapo hivi Mlisho, blaza Mlisho unanong'ona
Kwa hiyo watufungulie hata ofisi moja tusiwaambie wote Dar es Salaam.
Njoo, naomba kwanza. Njoo hapo mbele tafadhali.
Kwani Juma yule video queen kweli eti ali cheat na Rayvanny
Samahani sana, njoo mbele. Njoo mbele.
Video gani?
wa kwenye ile video ya I Love You?
Unajua kuna watu kama brother, mimi sijajua kama ananong'ona.
Unajua nikwambie kitu Mimi sipendi kuongelea kitu ambacho wenyewe au sijakipeleleza kujua ndani.
Maana kila nyimbo mjomba.
Lakini kuna video bwana pale kwenye ile video inaonekana kama kuna
Nasitisha zawadi, namwita mjomba.
Kondom.
Mjomba tafadhali njoo.
Sasa kama kondom pale labda maybe sababu pale najua kama ni video najua kuna watu wengi.
Mjomba, hallelujah. Makofi kwa mjomba.
Umeelewa tuko pale makameramani, manini, ma video vix, manini.
Karibu sana, karibu. Shika mic.
Labda kwenye heka heka zao wamesahau.
Wale makameramani wale.
Lolote inaweza. Makameramani wana mambo mengi. Wana mambo mengi, lakini kama ni Rayvanny basi
The birthday
nampongeza jasiri kwa sababu ana
Ah, Juma unampongeza sasa mwenzako si kamuumiza mwenzie
before I was born,
kamuuliza
Fei.
all the
Fei.
si alishaachwa yule.
countries already given names,
Ah, kwa hiyo kumbe aliachwa kabla hata ile video.
Yule kashaachwa kitambo, watu hawajui.
including this country,
Sasa kuna yeye ndo anasema kwamba yeye ndo alimtafuta ile video queen ili
Nafanya
Tanzania country.
aweze kuwepo kwenye ile video.
The people of Tanzania were very, very
muongo.
Ah, Juma.
kind.
Ukafanya interview na Rick Media unajua na amesema hivyo.
They never knew the word no.
Muongo.
The kindness was known in
Muongo.
Kwa hiyo wewe unaona ni sawa kwa Fei kuachwa.
other different lands. Strangers came in numbers.
Mimi nafurahi, sio fake tu kwa mtu yoyote, mimi nafurahi. Mimi maisha yangu napendaga vurugu.
Some were coming in and some were going out.
Sipendi amani mimi, unajua Hii napenda ndio huyu agombane, huyu amchokonoe, huyu afanye nini.
Some were coming in and some were going out.
Yaani napenda yale matashitashi tu, Insta changamke hata fulani.
All this was to show the kindness.
Mimi napenda hivi Rayvanny na Faima walivyogombana, mimi kwangu burudani, lakini wote wamwangalie mtoto.
Before the sun could turn to its mothers, the voices came and say, we want to own this country.
Okay.
Wakimtenga mtoto hapo wamekorofishana na mimi.
Kwa hiyo wewe sasa utaanza kuwachamba wote.
Mimi wote nawavuruga. Sijali wewe Rayvanny mshikaji wangu, sijali wewe Faima sijui mke wa rafiki yangu, mimi nazibua wote wawili kwa sababu wote mtakuwa mapunguani.
Maisha hatuhesabu kwa karne na miaka. Ni matendo ya wajibu sekunde au ama dakika
Yaani hapo shetani nimekuwa binadamu.
Okay. Hivi wale watu ambao unakupa wewe unawakubali sana. Kuna watu ambao Juma unawakubali na unawapostiki sana.
yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka,
Hivi wale watu waga wanakupa chochote ili mradi uweze kuwasifia au kuna nini nyuma yake?
ndiyo maisha na yanayohesabika.
Nikwambie kitu, ni washikaji zangu ambao kwenye shida yangu wananikimbilia.
Ndugu zangu, wageni waalikwa wenzangu,
Yes, kwenye shida yangu hawanipi senti 5, wallahi lazim dini yangu Uislamu.
bila kupepesa macho,
Hawanipi senti 5 nyeusi.
bila kupepesa maneno, naomba niutumie ubeti huu wa Shaban bin Robert
Baraka yake mimi na wao damu zetu zimeshabiana. Kwenye matatizo yao mimi mwepesi kuwakimbilia, na wao ya kwangu huwa wananikimbilia, wananishauri, alafu kazi nyingine zinakuwa nyepesi, madili mengine wanakuwa yaani kuna madili ambayo wananipa hii dili namfaa Juma, Juma nenda kasimame pale pale, ukisimama ukosi milioni 3 milioni 4, ukosi pale 200,000, ukosi 50,000.
kama sehemu ya neno langu ambalo nilikuwa nataka kusema leo. Katika dunia yoyote hatuangalii mtu ameishi miaka mingapi.
Umeona hizo? Kwa hiyo lazima ucheze na unajua mjini kusoma hatujasoma.
Katika dunia yoyote hatuangalii mtu ameishi karne ngapi.
Nyinyi hapo ndo mmepata madegree juzi, mmesoma Viingereza vinamwagika. Sasa sisi tufanye zaidi ya kuuza mdomo na kuchezesha vidole.
Tunaangalia nafasi ndogo aliyopewa,
Kwa hiyo Juma unataka kuniambia kwamba biashara yako labda ile ya mchele ndio inakufanya wewe uende nje au ndio hao washikaji sasa unavyosema kwamba wanakupeleka katika hayo madili?
amefanya kitu gani kinachoweza kubakia kuwa historia katika dunia ambayo anaishi.
Nikwambie kitu, biashara ya mchele ipo kama biashara. Nikwambie toka nimeanza biashara ya mchele sijawahi kugusa hela ya biashara ya mchele kutumia
Nayasema haya kwa sababu
Okay.
maisha yangu. Yaani inajizungusha tu momo,
watu
Yenyewe.
labda nitakopa kidogo nitaenda kulipa upato.
wabadilishe mindset zao.
Unaikopa kwenye biashara.
Nimefanya interview nyingi leo,
Najua baadaye itarudi tu. Umeelewa? Lakini kuhusu safari zangu, labda nimesafiri nimeenda nje, nimeenda wapi, hao washikaji tu.
lakini watu wengi walioalikwa kwenye shughuli hii,
Mimi na washikaji wengi, na mshikaji kwenye tiketi za ndege, na mshikaji mama ntilie, na mshikaji konda daladala.
asilimia kubwa hawana uhakika kama hili jambo linaweza kutokea katika nchi yetu ya Tanzania.
Mimi Nikwambie gari yangu sijui hata silini nimeweka, nimetia nimetoa langu, nimetia mafuta.
Wanasema haliwezekani, wanasema la kuiga,
Kwa hiyo ni washikaji hao ndio wana.
Washikaji tu kuuza
Kwa hiyo hata
wanasema
domo.
gari basi huenda washikaji ndio wamekupatia
haliwezi kwenda.
Unauza domo tu mjini.
Mdomo siku zote unaumba.
au sio? Sasa turudi kwenye upande mwingine sasa kwenye masuala ya burudani.
Tunachokiumba leo kinaweza kisiwe kwa madhara peke yake kwa waandaaji, hata sisi ambao tuko kwenye tasnia.
Hivi juzi Diamond amekuwa akiandamwa sana kuhusiana na ile show ambayo ameifanya Sierra Leone. Ukweli uko vipi kwa wewe kwa upande wako?
Nikwambie kitu kwa watu ambao wana experience ya hivi vitu.
Hili jambo ni kubwa, hili jambo ndio ambalo tulikuwa tunalihitaji,
Hakuna mtu asiyejua, ila wanaongea kiushabiki tu. Issue iko hivi.
hili jambo ndio ambalo tulikuwa tunataka litokee.
Tuangalie show za wenzetu, mfano Davido, Wizkid wanafanyaga maarena eh?
Linatokea kwenye mataifa mengine, tunasikia maumivu.
Labda kwa mtu ambaye hajui maarena, arena wanafanya kuna ule ukumbi fulani vilikubwa, yes, nje ya nchi huko London, si Marekani, si wapi.
Linatokea kwenye mataifa mengine, tunasema lini litatokea kwetu? Angalia watu mliopata mialiko ya heshima,
Kwa hiyo wanafanyaga kama festival, inakuwa kama festival, lakini ile inakuwa wasanii wanakuwa wengi.
mialiko maalum, tumekaa VIP, tunakula na kunywa
Hawezi Davido kupiga saa
Show peke yake
tunachokitaka kwa ajili ya mustakabali wa fani tunayoiendesha.
2 mpaka saa 9 za usiku, atakufa. Kwa kuna show ambao kuna wasanii ambao wanatangulia na wanatangazwa na wanafanya ma interview, wanatolewa nchi tofauti tofauti, wanakuwepo pale.
Leo hii ametokea mdau,
Lakini katika hiyo show,
ametushika mkono baada ya kwenda kujihakiki na kujitathmini, kama wenzetu wameweza, sisi tufanye nini kwenda kuboresha kazi zetu, ili platform hii ambayo wenzetu wa Swahili Flix wametuandalia tuione kama platform pekee itakayotuvusha.
star wa show, sterling wa show, mtu anayetakiwa pale aongoze ile show ni mtu huyu Davido ama Wizkid. Ndio ilitokea Sierra Leone kwa Nasibu, kwa Diamond. Diamond alikuwa kichwa ile show. Alikuwa Jose Chameleone, tulimuona sijui nani, tulimuona sijui nani,
Sasa mimi nataka niombe tubadilishe
na wasanii wengine wa pale.
wasanii wengine.
mitazamo.
Lakini hebu angalia ile taswira ya picha au tembelea katika peji ambayo wale waandaji wa ile show walikuwa, nani ambaye ni kichwa ile show?
Hebu tulichukue jambo hili kama katika mtazamo chanya, kama mkombozi, kama mtu anakwenda kutuvusha katika fani yetu. Naomba tupige makofi mengi sana.
Alikuwa ni Nasibu, ilikuwa ina haki. Kwa hiyo Nasibu ndio pamoja wasanii walikuwepo, lakini wengi ukiangalia ule wito na ma interviews na manini na manini, wajaribu mtu kabla hajaongea ajaribu kwanza kupekua wale waandaji wa show ile waliandika kitu gani.
Mdogo wangu Nyerere, na kuomba uje hapa tafadhali. Tuna wasanii wakubwa, kina Black Farahani, kina Lina, kina ni matukio
Okay.
Yes, Nasibu ana show Ghana.
yanayotokea kwenye mataifa mengine duniani.
Ghana si Ghana si wapo wapi si Jumamosi kesho kesho kutwa.
Tuko katika ufukwe pembeni ya bahari,
Mhusika mkuu ni yeye, lakini kuna wasanii wengine pia.
tuko kwenye hoteli kubwa ya kifahari, umepewa heshima kubwa,
Umeona? Kwa hiyo ndio ipo hivyo duniani, huwezi kufanya show kuanzia saa 12 mpaka jioni unakufa. Wewe binadamu pia.
alafu unaongea kinyume cha maumbile, kinyume cha
Kwa hiyo Watanzania tu sio kama hawajui, wanajua, lakini wanaongea kiushabiki. Umeelewa? Wanaongea kiushabiki kwa maybe msanii ambaye yeye anampenda hajawahi kufanya
Hawajawahi kufanya
mimi ni mkongwe, nimesimama hapa kama mjomba, sio
toka ameanza historia ya muziki. Kwa hiyo lazima apinge.
chukia.
Lazima achukie. Kwa hiyo ipo hivyo, umeelewa?
kama kaka yake na mama. Kwa hiyo hata nikikosea nitakuwa nimepatia.
Ipo hivyo. Mimi hata mimi ingekuwa Diamond hajafanya kile kitu, mtu fulani kafanya, mimi ningechukia, ningepinga tu.
Ndio mtu pekee anaweza kusema ukweli. Ndugu zetu, ndugu zangu, tumehangaika kwenye
Yaani hivyo tu ningepinga. Iko hivyo.
Hivi Juma, washikaji zako hao ambao kama kina Diamond na wasanii wengine, akikosea hivi unaweza kumwambia kwamba bwana, hapa mwanangu umezingua?
hii fani kwa miaka mingi. Kila mtu utakayemuona hapa atakwambia amecheza sinema 260 peke yake,
Sasa nikwambie kitu. Umeona kama mfano Diamond, labda mfano Rayvanny au Esma na mimi bwana nikipata dishi la mtu wa mtu wangu kabisa, wao kina Lulu, mimi namfuata kwanza kando.
lakini sinema 260 zimekuvusha, zimekutoa point A kwenda point B. Au utatoka hapa tuanze kuambia sogea huko tukayote na mimi naelekea unakokwenda.
Ila kwa wengine
Kwa wengine alibutua tu. Una faida gani na mimi?
Lakini kupitia platform hii ambayo ndugu zetu Swahili Flix wametuandalia, hebu tuione Marekani mpya, tuione Europe mpya, tuione kama platform yetu.
Unajua leo binadamu uso mambo nawa. Mtu anapokukimbilia kushika mkono, na wewe jitahidi kuficha. Hiki tunachokifanya kwanza ni aibu, unajua eh? Sio kizuri. Mungu anakwambia hivi, ficha aibu ya mwenzio na ya kwako ufanye nini?
Huu ni mwezi wa 12, unakula unachotaka, unakunywa unachotaka hapa ulipo.
Ifichwe. Kwa hiyo kuna leo na kesho. Umeona eh? Kwa hiyo hata kama sio la ukweli, umeelewa, litatoka hata la uongo, watu wana edit, wanafanya nini, mtu anakuchafua tu, wewe si umezoea kuzichafua.
Umejiuliza hayo maswali? Mastaa wakubwa wako hapa mbele. Namuona dadangu Irene, upo?
Kwa hiyo mtu kama mimi, labda mfano mimi au mtu yoyote yule mbea mbea, tumeshakomaa.
Hebu simama kidogo nikuone.
Kwa hiyo mimi hata ukiniedit sijali.
Naona mastaa wakubwa wako hapa. Hiki ndio kinachotakiwa kutokea duniani, kwamba tunaweza kukutanishwa na platform yetu tukaongea kwetu na tukaongea kwa mustakabali wa fani yetu.
Mimi hata ukiniongelea vibaya mimi sijali. Mimi kwangu najizimisha pamba, najizimisha data, naendelea maisha. Inauma lakini unajikaza, unasema hawa mbwa anaenda nao sawa hivi hivi mpaka kitaeleweka. Umeelewa? Kwa utandawazi sasa hivi kuna mambo ya kueditiana, kuna mambo ya nini tafrani chungu mzima.
Mimi nimekuita kakaangu Steve Nyerere kukuambia usichoke.
Kwa hiyo
Waswahili wanasema siku ya panga mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja
ndio hali ya umbea, ndio kazi yetu, hatujasoma. Acha maisha yaendelee.
okay.
matata na fadhaa na mshindo, siku ya kutota nchi kufika kufia moyo mkundo, ni siku ya kung'ara nyota za watenzi wa matendo, ndio siku ya kujivuta wakati na makandokando, ndio siku ya Swahili Flix kutuvuta kwenda ng'ambo.
Juma, wewe una ushikaji na Wema Sepetu, lakini pia vile vile una ushikaji na Irene Uwoya. Watu hao wawili design kama hawana ukaribu mzuri. Wewe kama mshikaji sasa ambaye unasimama hapo katikati, umetumia juhudi gani labda kuwaweka watu hao karibu?
Kwanza nikwambie kitu, Irene na Wema sijajuaga kama wana tofauti, kwa sababu kuna sehemu fulani ambapo huwaga wanakutana.
Jifunzeni kusema hata neno asante. Sio kila jambo linatokea tu, halitokei. Kila jambo linatokea kwa sababu.
Wanakutana labda hiyo sio kukutana kuongea, labda kwenye hafla kama hivi, atamkuta mwenzie anamsalimia hivyo, kila mtu akiendelea na shughuli zake.
Kizuri cha kawaida kibaya, kibaya cha kawaida kizuri. Imeanza kwa ugumu, watu wakasema hao wamekuja wakwenda kula bata, baadaye wakasema mbona kama kweli.
Lakini mimi maisha yangu wako hivi. Zamani, nikurudishe nyuma kidogo, zamani
Lakini leo tumekutanishwa hapa na ndugu zetu.
kipindi kile Hamisa na Lulu walikuwa ongei, lakini nilikuwa navuka mipaka yangu, nacheza na mipaka yangu.
Mimi niko hapa najivunia kwamba nimesimama kwenye platform sahihi inayonihusu mimi na fani yangu.
Nikifika labda maybe kwa Hamisa, Basi vya Hamisa vinaishia huko huko.
Nimepewa mzinga pale wa Jack Daniel, japokuwa kwa siri siri, najivunia
Kabla sijawa na magomvi naye, vinaishaga huko huko. Nikifika kwa Lulu tutapiga story mpaka wako huu, vinaisha hivyo.
kwa sababu nakunywa sehemu ya malipo nitakayolipwa baada ya kazi yangu.
Sasa hivi mimi na Hamisa haviendi.
Sasa nimekuita hapa mama, kidogo nakuomba, nataka kujua ni kwa ajili ya filamu tu au na sisi washairi na mambo mengine tunahusika, lakini kikubwa niseme dhahiri shahiri kutu kutu kwamba mimi nimefurahi na nabadilisha mitazamo ya watu wote, wataondoka na mtazamo chanya kuhusiana
Kwa hiyo mpaka wangu umebaki kwa Lulu. Tutapiga story na Lulu, tutacheka, bwana Juma kuna kikazi hapa, kibutu hapo ukose hata hela vocha. Maisha yanaenda. Kwani niwe muongo? Kwa hiyo Irene nikutana naye bosi nini, nauza domo tena kama kawaida yangu.
Upate ya mafuta yale.
na platform yetu.
Ndio mjini tunafanya.
Asante sana.
Na huyu binadamu pia anatakiwa kuliwaza, ana msongamano, ana mavitu kibao.
Asante sana, nashukuru.
Kwa hiyo lazima kae na watu kama sisi kidogo, akili ipanuke.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nichukue nafasi hii kuishukuru Swahiliflix.
Umeelewa? Wewe hivyo hivyo alikadhalika. Kwa hiyo kama mfano Irene mzungu, umeelewa? Anaga mambo ya kona kona, yeye ni mtu wa hivi.
Swahili imetoka mbali, Swahili imevuka milima na mabonde, lakini Swahili ina nia ya kuwa uswahili kweli na kuwafikisha mbali wasanii wa Tanzania.
Ukimkorofisha na kuchana. Hata alikadhalika wewe anakuchana, maisha yanaendelea. Alopoki. Juma bwana, yeye bwana umeposti, hii umezingua bwana, hii
Tulipoanza tulianza kwa kuchechemea,
Kwa hiyo kuna posti ambazo
umevuka bwana.
lakini ndugu yetu kaka yetu
ukiziwekaga na wao wanakuambia bwana hapa Juma
Juma hapa tutaletea shida sisi tutahangaika bwana.
pamoja na kuru yake nzima ya ofisini haikusita kuwa pamoja na sisi kwenye shida na raha.
Punguza ukali wa maneno. Napo. Zamani nilikuwa naandikaga maneno machafu sana.
Kuna sehemu tuligombana, tukasema
Lakini sasa hivi
tusi.
tumepatana kwa
alhamdulillah, yes.
Sasa hivi umebadilika Juma.
ajili ya kujenga Swahiliflix.
Sana unaangalia nataka kuposti.
Lazima Swahiliflix na inawezekana.
Wewe serikali imechange ndugu yangu.
Unaweza kujikuta loka.
Chezea kidebe utafurahi. Oh!
Tulikuwa tunang'ang'ania na kumuomba mwekezaji.
Kwa hiyo iko hivyo. So hujaniambia sasa umetumia juhudi gani labda kuwaweka karibu, au ndo kama hivyo ulivyosema kwamba watu hao wawili labda hawana ugomvi wowote?
Mwekezaji huyu ni mwekezaji wa online duniani, na huyu si mwingine, ni mwekezaji anaitwa Swahili Flix. Hii sio ya Steve, hii sio ya Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, hii sio ya Asma, hii sio ya Shamsafon, hii sio ya mtu
Hujaniambia kwamba umetumia juhudi gani labda kuwarudisha watu katika mstari wao, labda wawe washikaji, kwa sababu zamani walikuwa washikaji, au ndo unasema kwamba hawana ugomvi wowote?
Mimi nikwambie kitu.
yoyote au ya Pacho Mwamba.
Sijui kama wamegombana, sijui kama wanaongea, lakini nasikia kwa watu, kwa sababu yeye nikikaa na yeye hajawahi kuniambia na sijawahi kumsikia mzungumzia Wema, na nikikaa na Wema sijawahi kumsikia anamzungumzia Irene.
Hii ni ya Watanzania wote wenye vipaji na thamani yao itaonekana kupitia Swahili. Mimi leo nitakuwepo, lakini nilijenga hazina inayoitwa Swahiliflix.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kusema wewe mbona uongee na mwenzio au wewe mbona hujamsalimia mwenzio, wakati hata kukutana kwa bahati mbaya wanasalimiana, kila mtu anaendelea shughuli zake.
Leo ndio maana tuko hapa ndani tuna wasanii ama washereheshaji wa saa, nao wapo pamoja na Swahiliflix.
Labda maybe Wema yupo na anti wame close, Irene yupo na watu wake wakina nani ya Tesi, wakina Mariamu, umeelewa?
Leo tupo pamoja, tupo na wanamuziki wa dansi Form Academia, Twanga Pepeta na wengine mbalimbali wapo pamoja na Swahiliflix. Tupo na wacheza mpira, tupo na waigizaji, tupo na watu mbalimbali, na Swahiliflix itafika mbali kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa maana wana nia moja tu ya kumwokoa
Ndio watu wake, ndio familia yake. Kwa hiyo huwezi kumwambia kwa nini, kwa nini? Atakuona wewe mbona waajabu. Umeona eh? Kila mtu anakuwa na mipaka yake.
Okay.
Kwa hiyo nitakaposikia siku wamekwaruzana, wamechinjiana, ndio nitajua okay.
msanii katika alipo na kipaji chake kilipo kiende mbali.
Lakini pia bado kuna wakubwa kulisimamia ile show.
Tumekuwa tunapata watu wengi kwenye diaspora na mataifa kama nyinyi wenyewe hamtaiunga mkono
Mimi nitakuwa mtu kati tu. Wakipatana nitasema alhamdulillah.
Okay.
Swahiliflix, hakuna mtu anaweza kuiunga mkono Swahiliflix.
Swali la mwisho Juma, hivi mtu mpaka anakutumia umbea kwamba Juma bwana, hebu kuna kitu fulani fulani, hivi unatumia muda gani kuhakikisha kwamba hiki kitu ni cha kweli alafu unakipost?
Zeni kujitoa na Swahiliflix tufike mbali, na hii inawezekana. Tumekuwa tunahangaika na mwekezaji mmoja, tumepata wawekezaji wengine zaidi ya 13, lakini Swahiliflix ni bora kuliko yoyote duniani.
Mimi uzuri sio kwamba najisifu. Uzuri kwanza ninachokifanya napenda. Japo kina madhara na kina faida, lakini napenda. Mimi naletewa umbea.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru
Bwana Juma, kuna watu wameonekana hotelini, sijui leo kutwa nzima, sijui wanafanya mambo yao na nini na nini.
kaka Manara
Okay, mimi leo umbea wa leo nimeletewa hapa.
pamoja na wengine wote mliokuja hapa na mkuja hapa kwa
Nakupa wa leo wa hotelini.
Hotelini.
ajili ya kula moja tu linaitwa Swahili Flix.
Watu wamekuta hotelini huko sijui wapi, hadi nimepigwa simu mpaka na watu wa hoteli.
We.
Mimi sina zaidi kwa niaba ya ofisi yetu.
Dunia kiganjani.
Kwa hiyo sasa hapo wewe unatumia unafanyaje sasa ili ujue kama kuna?
Ofisi yetu ni kubwa, na sasa hivi tunavyoongea tunapatikana katika kingamuzi kwa bei rahisi.
Tulia sasa, nakuja huko. Mimi sasa ili nisikurupuke, hata kama ile kodi ninayoiweka, sitaki kodi za uongo, bali kufurahisha jamii.
Tanzania hii kwa bei rahisi. Ya Vodacom unatuona, ukiingia Tigo unatuona, ukiingia Zantel unatuona, ukiingia Janja unatuona kwa bei rahisi.
Ninachokifanya mimi naingia kijijini. Mimi nazungukwa na watu wengi, alafu watu wengi hata kama sio mastaa,
Hapo ulipo unaweza ulipo leo unaweza ukaingia Swahiliflix
Watu wa kawaida
watu wa kawaida, lakini wapo
ukachagua movie yako ya kwa siku, ukachagua movie yako ya kwa
na
karibu na wale
mwezi,
wale watu.
watu.
ukachagua movie yako ya kwa wiki.
Kwa hiyo katika 10 duniani kila mtu ana siri yake.
Hii ndio Swahiliflix tunayoitaka, movie iko kiganjani mwako. Ukiwa unasafiri unaweza ukapoteza muda wako kwa kusikiliza nyimbo za Lemi, kifo hakina huruma wakati unasafiri.
Ukimwongeza wa pili sio siri tena. Kwa hiyo nitaipata tu. Yaani lazima. Kwa hiyo sasa hivi nisha seti watu wawili na wachekeche sasa. Taka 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 taka.
Kila mtu analeta la kwake.
Kesho nalibutua, kila mtu
Angalia sana ulipo sasa, unaweza
Saa ngapi hiyo sasa Juma, saa ngapi?
kiliunganisha ile. Muda wote kesho, yani kesho afu nitakutagi.
chukua nafasi hii vile vile
Lazima, lazima.
Nasubiri hiyo tagi Juma. Ole wako.
Aya, muda wote nalibutua.
lakini tuna
Basi fresh.
Haina noma.
wanamuziki kutoka Uganda, tuna wanamuziki kutoka Uganda, yupo kutoka Uganda na amekuja kusupport.
Ulikuwa unasema unamkata mtu.